Hello, karibu tena kwenye chaneli yetu ya hii. Ni orodha ya wanafunzi ambao wamechaguliwa kujiunga na kidato cha tano pamoja na vyuo vya kati ambazo selection hizi zimetolewa leo tarehe 11 mwezi wa 6 2023. Sasa video hii inalenga kukuelekeza jinsi gani ya kuangalia selection hizi na nimekurahisishia zaidi kwenye video hii. Chini ya video hii nimekuwekea link ambayo ukibonyeza hiyo link inaweza kukuleta moja kwa moja kwenye e-page na utabonyeza hiyo link moja kwa moja, lakini kwa njia ambayo ni nyepesi zaidi kwenye simu yako ya mkononi, kwenye browser au kwenye Google, either Google Chrome ya simu yako, una search sehemu gani, unaingia sehemu gani, una searchije ili moja kwa moja usizunguke kwenye mitandao. Utaandika tu neno Selform kama anavyoliandika hapo juu, nahisi unaona vizuri, selform.tamisemi, TAMISEMI, make sure hayo maneno yawe kwenye herufi ndogo, .go then .tz. Andika neno kwa namna hiyo ili usiweze kukosea kuzunguka kwenye mitandao ya kijamii bila kufanikiwa. Andika tu kwenye Google ama kwenye Google Chrome yako selform.tamisemi.go.tz. Ukishafanya hivyo moja kwa moja uta search, na ukisearch neno hilo litakuleta moja kwa moja kwenye ukurasa wa Selform Tanzania wa TAMISEMI ambao unahusika kuangalia matokeo ya kidato cha tano pamoja na vyuo, selection za kidato cha tano pamoja na vyuo. Na hisi unaona vizuri hapo chini utaona neno limeandikwa selection results, selection results, then utabonyeza hapo moja kwa moja, na ukishafanya hivyo hizi utakuja kwenye first selection. Make sure unabonyeza kwenye first selection 2023, na ukifanya hivyo, hizi ni mikoa, utachagua mkoa ambao ulimaliza kidato cha tano, amini kidato cha nne 2022. Ukishafanya hivyo moja kwa moja zitafunguka halmashauri, utabonyeza wilaya ambayo ulimalizia kidato cha nne mwaka 2022, na ukishafanya hivyo, hizi ni shule ambazo zitafunguka kwenye wilaya husika. Kama listi ni nyingi au ni kubwa, utabonyeza pale juu na utaandika jina la shule litajileta, lakini unaweza ukaangalia shule moja badala nyingine na utaweza kupata shule ambayo unaitafuta kwa namna ambayo ni rahisi. Utaibonyeza na moja kwa moja hizi ndio selection za kidato cha tano kwenye pamoja na vyuo vya kati kwenye shule ulioichagua. Lakini ili kupata joining instruction, fomu ya maelekezo ya kujiunga na kidato cha tano pamoja na vyuo, unachotakiwa kufanya ukishapata hizi shule, utakuja kubonyeza kwenye jina la shule uliochaguliwa. Kwa mfano, umechaguliwa kwenye shule hiyo hapo, utabonyeza kwenye maandishi ya blue ya jina la shule na moja kwa moja hiyo form au joining instruction ita download, na kisha download moja kwa moja itafunguka na utaweza kupata joining instruction kwenye shule husika. Thank you for watching. Usisahau kusubscribe, kulike.